Ni nafasi ya kila mtu kuweza kufahamu kwamba Rayvanny hapa karibuni aliweza kukumbwa na matatizo ya hapa na pale kuhusiana na ile clip fupi ambayo iliweza kuonekana akiwa anamkisi mtoto wa Kajala anayefahamika kama Paula. Anyway, kitu kilichopo mpaka sasa hakuna mtu anayefahamu kwamba wameweza kufikia wapi, kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wazazi wa Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Hatujui mwafaka gani waliweza kufikia, lakini tukijikumbusha nyuma kidogo, Rayvanny aliweza kuachia ngoma ya Numberi Uno ama Number One ambayo aliweza kumshirikisha Zuchu. Ni ngoma ambayo ili bang bang, ni ngoma ambayo ilipendwa sana kutokana na kile ambacho kinazungumziwa mule ndani, ni hasa ambacho kinawagusa vijana wengi na watu wengi ambao wapo katika mahusiano. Anyway, sasa ngoma hiyo baada ya kufanya vizuri sokoni, Rayvanny akaona sio poa, ngoja amshirikishe mwanadada mmoja ambaye anatamba sana TikTok. Inawezekana ushawahi kukutana na sura ya mwanadada huyu ama katika clip yoyote ya mwanadada huyu na usijue huyu binti ni nani. Huyu binti anaitwa Enisa, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Anyway, Rayvanny akaona sio poa, baada ya kuweza kuiachia Number 1 akiwa amemshirikisha Zuchu, akaona sio poa, ngoja nimshirikishe Enisa tufanye Number 1 Remix. Akafanya Number 1 Remix na mpaka sasa tayari kichupa kishatoka, video imetoka, ni video nzuri. Mwanadada kama haujawahi kumuona the way anavyo act katika video, the way anavyoimba, enjoy. Fuata hapo chini kuna linki, kisha itizame video hiyo afu utaniambia ni kitu gani ambacho umekipenda hasa katika Number 1 Remix. Je, Number 1 Remix ni kali kuizidi ile Number 1 aliyoweza kumshirikisha Zuchu? Swali ninakuachia wewe. Anyway, lakini pia moja kati ya story kubwa kumhusu mwanadada huyu pia katika entertainment siku ya leo ni kuhusiana na Enisa ana jambo lake na Davido. Of course wote tunafahamu kwamba Davido, D A V I D O aka Davido anafanya muziki mzuri sana kwa nchini Nigeria. Sasa hivi amekuwa duniani kote baada ya kuweza kufanya ngoma na Chris Brown na wasanii wengine wengi wakubwa. Anyway, sasa issue kubwa iliyopo ni kwamba baada ya kusikika kwenye remix ya Rayvanny, mwanadada anayefahamika kama Enisa ameweka wazi ujio wa remix ya ngoma ya Love Psycho ambayo amemshirikisha mtu mzima Davido kutokea Niger. Enisa ambaye alianza kazi ya muziki rasmi mwaka 2015 ameweka habari hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika, nina furaha kwa sababu ninashuti wimbo wangu wa Love Psycho Remix na Davido, kaeni tayari. Mpaka sasa mrembo huyo ana nyimbo zipatazo 8 tu ambazo ni Burn It, Bridge, Glory Days, Freedom ya mwaka 2017 na Reunite ya mwaka 2018, Something Beautiful ya mwaka 2019, Wait for Love ya mwaka 2019. Lakini pia ya mwisho aliyoitoa ilikuwa ni Love Psycho aliyoweza kuitoa mwaka 2020 pamoja na ngoma ya Dumb Boy pia aliweza kuitoa mwaka 2020. Sasa hiyo ngoma ya Love Psycho ndiyo ambayo anashuti remix pamoja na mtu mzima Davido. Anyway, tunategemea nini? Inawezekana kitu kikubwa sana kiko nyuma yako, kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kutarajia kuingia muda wote sokoni kati ya ngoma ya Enisa pamoja na mtu mzima Davido. Of course, kwa info mbalimbali na update mbalimbali, ungana nasi hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata updates na info mbalimbali kuhusiana na siasa, michezo na burudani na zile issue zote ambazo zina trend duniani. Enjoy, hii inaitwa Real Time TV. Bye bye.